Naam, uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kunako Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed ambaye nitakuwa nawe kutokea sasa mpaka tamati ya Mshikemshike Viwanjani kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Karibu sana tuwe wote kuanzia sasa mpaka tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Simba imeendelea kuwapa hamasa mtaa kwa mtaa, eneo kwa eneo, lengo ikiwa ni kuendelea kuwa karibu na mashabiki wa Simba na kuhakikisha wajitokeza kwa wingi Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca. Kinara wa hamasa hiyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, Ahmed Ali.
Tumetembelea katika makao makuu ya klabu ya Simba Msimbazi kuja kupata baraka za sehemu ambayo Simba imeanzishwa. Kwa hiyo tumepita pale Msimbazi, tumewasalimia wanasimba pale Msimbazi, lakini vile vile tumefanya ziara kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya Kariakoo, lakini kubwa kabisa tukitembelea masoko mawili makubwa ya hapa Dar es Salaam. Tumetembelea soko la Karume na kuzungumza na wanasimba wa Karume, lakini tumetembelea vile vile soko la Boma kwa ajili ya kuzungumza na wanaboma. Kubwa ni kuwafikishia ujumbe ya kwamba tarehe 18 Jumamosi tuna jambo letu pale kwa Benjamin Mkapa. Wamekuja kwenye shimo la moto, wataungua, wataketeketea vibaya mno. Hakuna msamaria mwema tarehe 18. Hatuna option nyingine zaidi ya kumnyonyoa Raja Casablanca. Jumamosi tunaenda kwenye hukumu, hakuna majadiliano, tufanye hiki ama tufanye kile, ni kitu kimoja tu, ni kwenda kushinda dhidi ya Raja Casablanca. Tumefanya maandalizi ya kutosha, tunafanya maandalizi ya kutosha, na Raja wameshafika, tunawakaribisha, lakini niwaambie tu kwamba wamekuja kwenye shimo la moto, ni wataungua tu, ni kuiva na kuungua, hakuna option nyingine.
Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza kutoa zawadi ya shilingi milioni 5 kwa bao litakalofungwa na klabu za Simba na Yanga katika michuano ya kimataifa weekend hii, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema timu yake imejiandaa kufunga mabao mengi kwenye mchezo wao dhidi ya TP Mazembe utakaopigwa Jumapili ya wiki hii katika dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili za jioni.
Kushinda Jumapili dhidi ya TP Mazembe inatuhitaji Yanga wote tuwe pamoja tukapambane hii vita. Rais wetu Samia Suluhu Hassan sio tu kwamba alivitakia heri vilabu vya Tanzania, lakini alivitakia heri na kuweka hamasa kwamba kila goli litakalofungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa atatoa shilingi milioni 5. Na naamini kabisa kwa dhati ya moyo wake mama aliangalia A na B, huu kuna Mayele, huu kuna, kwa hiyo automatic magoli yapo wapi? Kwa hiyo hizo hela sisi wananchi tunamwahidi mama yetu kipenzi kwamba tunakwenda kupambana kuzichukua hela zake.
Tukiwa bado tumetia nanga mitaa ya Twiga na Jangwani, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga Haji Mfikirwa amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili ili kuunga mkono timu yao na itakayocheza na Kunguru wa Lubumbashi TP Englebert Mazembe siku ya Jumapili.
Majukumu yetu sisi kama washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii pendwa, majukumu yetu ni wapi? Majukumu yetu ni kwenda uwanjani, kuujaza ule uwanja na kuambia kwamba tukiunganisha majukumu ya wachezaji na benchi la ufundi na majukumu ya viongozi na sisi majukumu yetu, hatoki mtu siku ya Jumapili. Au unasema uongo jamani? Sasa majukumu yetu sisi yanaanza au yalishaanza. Namba moja ni kununua tiketi yako mapema kwa hela ya soda. Tuna katabia kadogo kwa kuchelewa chelewa kuja uwanjani. Mechi inaanza saa 1 lakini tufike pale mapema. Wale Mazembe wale wakiwa wanakaribia viunga vile, wajua wameingia nchi tofauti kabisa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo majukumu yetu ya pili ni kuja uwanjani mapema.
Jumapili ya mapambano, pointi 3 twazitaka.
Wananchi jino kwa jino, twenze tuni kwa Mkapa, na uwanja tujaze, timu yetu kusapoti. Mazembe tumchakaze, tuhakikishe hatoki. Mpira mwengi tucheze, pointi tatu zibaki. Kata tiketi mapema, hii si ya kukosa.
Mara zote wanasema unapo ambari zinduna haiko mbali. Tuhamie upande wa pili. Mashabiki wa klabu ya Simba mjini Musoma mkoani Mara wamesema mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca watashinda mchezo huo, huku akienda mbali zaidi na kusema kuwa historia inawabeba wanapocheza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sina shaka kwamba tunakwenda kushinda mechi hiyo kwa sababu kwanza tunabebwa na historia. Tukiwa uwanja wa Mkapa hatujawahi kushindwa. Historia hiyo inatubeba na kwa hiyo tunayo matumaini ya kushinda mechi hiyo. Wamekuja wengi tu kuliko Casablanca, tumewapiga hapa kwa Mkapa.
Tuna uhakika wa kushinda kwa 100%. Kwa hiyo mchezo huo kwetu sisi ni teleza twende. Nategemea wanachama wa wenzetu waje kwa wingi uwanjani ili watupe support.
Na imani kubwa tutashinda kwa sababu kwanza timu yetu kwa sasa iko vizuri. Ukipelekea hata mechi tuliyopoteza kule, japo tulipoteza lakini tulicheza vizuri, na historia kimsingi sisi inatubeba.
Tuhame hapo na moja kwa moja tuelekee kule mkoani Mtwara. Mkoa wa Mtwara umemuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hamasa kwa timu za Simba na Yanga zinazoshiriki ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika kwa kununua goli moja kwa shilingi milioni 1 kwa kila timu itakayoshinda mechi itakayochezwa mwishoni mwa wiki hii. Makubaliano hayo yametokana baada ya kumalizika kwa kikao cha ushauri cha mkoa wa Mtwara baada ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Ahmed Abasi kutoa ushauri huo kwa wajumbe.
Kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais alizosema atanunua magoli katika timu zetu za Simba na Yanga kwa milioni 5. Sisi kama mkoa wa Mtwara katika kumsapoti kwenye jambo hilo tunaungana naye kwa kununua kila goli moja shilingi milioni 1 kwa timu hizo mbili, na hii tunaifanya, tunamuunga mkono kwa sababu tunatambua kazi kubwa anazozifanya kwa taifa letu, lakini pia kwa mkoa wetu. Mwafaka.
Ni kanali huyo na ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Ahmed Abbas akiunga mkono juhudi na hamasa ambayo ameitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuhame hapo moja kwa moja tuelekee kule mkoani Tabora na kuelekea kwenye michezo miwili ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa timu za Simba na Yanga mwishoni mwa wiki hii uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mashabiki wa timu hizo mkoani Tabora wameendelea kuwa na matumaini ya kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani.
Mechi ya Jumamosi tuna asilimia kubwa za kushinda kutokana na hali na timu ilivyojiandaa, lakini kama ambavyo tulivyo na ni desturi ya wanasimba kuamini kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hata wachezaji kisaikolojia, hata mashabiki tunaamini kwamba Raja Casablanca lazima afe pale kwa Mkapa.
Mimi na imani Jumamosi tunachukua ushindi, pointi 3 lazima, Allah tufikishe salama. Wameshakuja wakubwa zaidi ya Raja. Yeye mwenyewe Raja anakuja anajua Simba Sports ni nani. Na wachezaji wenyewe wamevaa ule ukubwa wa klabu tulionayo. Ndio maana Simba Sports Club ni nembo kubwa sana kunapokuja swala la mashindano ya kimataifa. Sisi tunamshukuru Allah sana.
Kiufundi TP Mazembe bado ni wazuri na hata kutolewa kwao walitolewa na Vipers kwa penati. Kwa hiyo kutakuwa kuna mechi moja nzuri, very classical match. Mechi moja nzuri sana ambayo tunaitarajia, lakini na imani timu yangu ya Dar es Salaam Young Africans nawapa 100% za kuondoka na ushindi.
Kiukweli kwanza tulifanya makosa mwanzo hapo awali, lakini pia na imani mpaka sasa hivi vijana wetu au ndugu zetu pia wako vizuri kwa hilo, na hakika hiyo kwa Mkapa hatoki mtu.
Taarifa hiyo kutoka mkoani Tabora inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Ni kusihi endelea kusalia nasi hapo ulipo. Punde tu tunarejea kwako kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Tuelekee sasa mkoani Iringa kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho baina ya Young Africans dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe kutoka Congo DR. Mashabiki wa Yanga mkoani Iringa wametamba kuondoka na ushindi kutokana na ubora wa kikosi walichonacho.
Timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika tuko tayari kuwaua TP Mazembe pale Dar es Salaam kwa Mkapa. Tuna kila sababu ya kuwaua TP Mazembe pale Dar es Salaam kwa Mkapa.
Kwa mimi kwangu nataka tu niwaambie mashabiki wa Yanga tusikate tamaa, tupeperushe bendera yetu, tuzidi kununua jezi mpya za klabu ya Yanga, tusikate tamaa, tuoneshe ukubwa wetu. Tuna game Jumapili dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo inaweza ikaenda ikawa ni mechi ya kwenda kutufuta machozi, na nina imani pia kwamba hatua ya robo finali tunaenda.
Kikubwa zaidi naomba wachezaji siku hiyo wajitume, kwa sababu tukishinda mechi hiyo tukipata hata goli moja, msingi pointi 3 tunachotakiwa.
Rais wetu Samia Suluhu na yeye ameonyesha nia ya kwamba bwana, haiwezekani tuwe kabisa na mafungu ya kukosa. Kwa hiyo tuko nyumbani na wachezaji wana morali kwamba bwana, safari hii lazima tuwanyoshe maji. Tena ikilinganisha game yetu tunacheza saa 10, wale watakunywa maji, matumbo yatajaa.
Mashabiki wa klabu ya Yanga manispaa ya Musoma mkoani Mara wamesema licha ya timu yao kutokufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuanza, wanaamini ya kwamba wanaamini watashinda katika mchezo dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili.
Poteza mechi ya juzi Tunisia, lakini na hakika tutafanya vizuri kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo cha msingi ni kuiombea dua timu yetu, na hakika tuna wachezaji wazuri, mahiri na wanaweza kufanya vizuri zaidi.
Ninavyoona hii mechi lazima TP Mazembe wafe kutokana na wachezaji walivyojipanga. Makosa yalifanyika mechi iliyopita, lakini yote tumeyasamehe. Tunajua mwalimu atakuwa vizuri.
TP Mazembe lazima afe, lazima afe. Alituchezea muda ulioisha, lakini sasa hivi lazima afe.
Yanga tumekamilika, tuna wachezaji wazuri kila sehemu, na nadhani mechi tuliyofungwa ile ni bahati mbaya tu zilizotokea, lakini baadaye uliona baada ya yale magoli tulijipanga tukarudi mchezoni, japokuwa hatukupata magoli, lakini naamini TP Mazembe tutawafunga.
Hakuna namna yoyote ile kukosa hizi pointi 3 kwa Mkapa. Mazembe inabidi atusamee, aje usiku, aje mchana, aingie asubuhi, iwe jioni. Mazembe kwa Mkapa pointi 3 tunaitaka, hizo ni za kwetu.
Kwa napenda sana tujitokeze kwa wingi tukaujaze uwanja wa Mkapa. Wachezaji wetu wa Yanga wanapokukuta washabiki wamejaa uwanjani ndio wanapata hamasa kubwa. Tunatakiwa tusimame mwanzo mwisho, tushangilie timu yetu na ushindi tutaupata.
Kocha mkuu wa Coastal Union Fikiri Elias amewatoa hofu wapenzi na mashabiki wa Coastal Union kwamba timu yake imejipanga vizuri katika kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michezo yote iliyosalia katika na kukaa katika nafasi nzuri ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Taarifa zaidi kutoka Tanga na Mariam Shedafa Jengata.
Kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya kinafanya mazoezi hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo baina yake na Mbeya City ambayo utachezwa Jumamosi hii. Katika mchezo huo, wapenzi na mashabiki wa Coastal Union wana ari kubwa ya kuona timu yao inashinda kwenye uwanja wao wa nyumbani kutokana na kwamba haiko katika msimamo mzuri wa ligi kuu ya NBC.
Tulianza taratibu sana, tulikuwa na majeraha mengi, wachezaji wengi walikuwa na majeraha, lakini sasa naona wengi wamekaa vizuri, wengi wamerecover vizuri na tumefanya mazoezi tofauti tofauti kwa ajili ya mchezo unaokuja, na in general tactically, technically, timu yetu iko tayari kwa ajili ya mchezo na Mbeya City.
Focus yetu wachezaji pamoja na walimu ni kushinda mchezo wa Jumamosi, sio? Yaani ni lazima, sio draw wala sio kupoteza, ni lazima tushinde. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kisaikolojia, wachezaji wana morali, tuko vizuri.
Kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba amewataka wananchi kuiunga mkono timu hiyo ya Coastal Union.
Kwa niendelee kutoa wito kwa wananchi, wapenzi wa Coastal Union na wapenzi na washabiki wa michezo kwa ujumla, tuiunge mkono timu yetu ya Coastal Union kwa hali na mali, hususan kwa kujitokeza kwa wingi katika michezo yake hii ya nyumbani, ili tuweze kuishangilia na kuwapa hamasa wachezaji wetu.
Kutoka Tanga, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mashabiki wa timu za Simba na Yanga manispaa ya Musoma mkoani Mara wameendelea kutambiana juu ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika msimu huu wa mwaka 2022-2023, huku kila upande ukivutia upande wake.
Na kwa kweli mbio za ubingwa bado ziko vizuri, na hata zile pointi 6 ninaamini bado kuna pointi zetu nyingine tumeziacha. Ile ninachokiomba kwa msimu huu, walau tuchukue ubingwa, tumemfunga mnyama.
Yanga ni heavyweight kwa sasa hivi. Yaani hapa Tanzania hakuna kikosi cha kuilinganisha na kikosi cha Yanga. Alafu isitoshe tuna wapinzani wetu wanaotufuata. Yani michezo tunalingana pointi 6 juu.
Hawa walio mbele zetu wala si kitu, ni kitu muda tu watakuwa wamepisha, kwa sababu naamini kabisa madhari mwaka jana hawakuwa na mikutuo kama walionayo leo, kwamba leo wanaenda nje wanarudi wanacheza ligi. Kitu hicho najua kitawaregeza kiasi kwamba hawatakuwa na nafasi ya kutetea kikombe.
Nakwenda kwenye mechi ya Azam nashinda, afu nakwenda kumaliza mtani. Tayari na hakika kabisa kwamba tunalingana point, lakini hawezi kunifikia magoli. Hivyo ni vitu ambavyo vinasababisha niseme kwamba Simba Sports Club tuna uhakika wa kuchukua ubingwa nchi hii.
Sisi wananchi hatuna wasiwasi yote. Kwa uhakika hakuna timu tena itakayoweza kutufikia kwa mbio hizi ambazo tayari tumekushaanza nazo. Zingatia kwamba watani wetu wa jadi sasa huko waliko wanapata shida sana.
Benchi la ufundi la Dodoma Jiji FC limekiri kuwa na kibarua kigumu sana kwenye mchezo wao ujao wa NBC Premier League dhidi ya Ihefu utakaopigwa Februari 24. Kocha msaidizi wa Dodoma Jiji FC Kasim Liogope amesema ubora walionao wapinzani wao ndio unawafanya wawe na shughuli pevu mbele yao, kama ambavyo anaeleza Joyce Mwakalinga.
Kikosi cha matajiri wa Zabibu kipo mawindoni kukabiliana na wajukuu wa Mbogo Maji katika mchezo wao utakaopigwa kwenye dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Dodoma Jiji watakutana na Ihefu Sports Club wakiwa wametoka kupoteza dhidi ya Mtibwa Sugar, wakati wapinzani wao wakiambulia sare mbele ya Singida Big Stars. Na hapa kocha msaidizi anaeleza mipango yao.
Ihefu na sisi ni timu ambazo hatujaachana sana, na ngumu kwenda kucheza na timu ambayo iliwahi kukaa chini kwa muda mrefu na kwa sasa imesogea. Hakuna ambaye anatamani kurudi kule ambapo alipetoka. Na sisi pia tulikaa na Ihefu sana kwenye nafasi ya 16, 15, 14. Kwa hiyo wenyewe wao wamesogea zaidi kidogo, wapo katika sehemu nzuri. Sisi kwa upande wetu kama Dodoma tumejipanga vizuri na wajua Ihefu vizuri, tulicheza nao raundi ya kwanza.
Kocha wa makipa.
Na pambano la masumbwi katika michuano ya majeshi ya ulinzi na usalama yanayoshirikisha washiriki 29 kutoka kanda tatu yameanza kutimua vumbi katika viwanja vya Uwalimu TTC mjini Mtwara, yakiingia hatua ya nusu fainali. John Kasembe anaeleza zaidi kutoka Mtwara.
Na tuanze vizuri kwenye mashindano, tuanze kuleta msisimko ili tuyaendeleze na tuweze kupata wanamasumbwi wapya hodari ambao wanaweza kwenye mashindano mbalimbali kama ni ya kikanda, ya Afrika, ya dunia. Tuwe na wawakilishi ambao wani sahihi.
Cha kwanza nishukuru jeshi langu la jeshi la magereza na kamishna Nyerere wa jeshi la magereza kwa kutuwezesha kufika hapa. Mazoezi katupa chakula cha kutosha, nguvu tunazo za kutosha, mpaka ushindi uliopatikana ni kwa ajili yake. Sasa tunamshukuru sana na tunashukuru BAMATA wote walioandaa mashindano haya.
Kwenye game ya leo nimepata changamoto ya kawaida tu katika mchezo ambazo kila mchezaji anakutana nazo. Kwa sababu mabondia wako wa aina tofauti tofauti, kutokana na uwezo wake na mazoezi yake ndio changamoto nilizokutana nazo mimi.
Nimepokea vizuri, ndio tayari maamuzi yamekwisha toka. Mbona hawezi kupingana na maamuzi. Ila ngumi yake nimepiga nyuma ya kichogo, kwa ni faulo. Mbona kwa anacheza faulo. Kwa lazima napokea matokeo ndio tayari ameshaamlia. Hamna jinsi.
Mchezo ulikuwa mzuri, sema mpinzani wangu alizidi akili na nguvu.
Hapana, sijatumia kichwa. Pale niko nimepiga jabu nikaingia.
Kwa hiyo nimemgusa tu mpinzani wangu, sio kama nimempiga kichwa nini. Sema ule pale yenyewe poa, mimi mwenyewe najua amepanda kutana naye tu.
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha wala mazonge ndani yake. Alamsik.